Semina ambayo ipo kivitendo zaidi, ni semina ambayo ipo katika kufanya shughuli za uhalisia. Wao huku wanakuwa kama vile ni watoto wa shule au watoto wa darasa la awali la utayari. Sisi ambao ni wawezeshaji tunakuwa kama ndo MJM, tunafanya vile ambavyo wanapaswa wao kwenda kufanya, ili na wao wakirudi kule vituoni wasifanye tofauti na vile ambavyo tunawafundisha au tofauti na maelekezo ya kile kitabu cha matini.
Wanatakiwa wawafundishe watoto wajue kutambua vitu mbalimbali wenyewe, kwa sababu wale watoto wanapokuja darasani sio kwamba hawajui chochote, wanajua chochote. Kwa hiyo kupitia hadithi zile mbalimbali, kwa sababu watafundisha kwa njia ya hadithi, kupitia hadithi zile mbalimbali, vitabu vya hadithi ambavyo wanapatiwa kwenda kuvitumia katika kuwafundisha, wanapaswa wamfundishe mtoto, wamfanye mtoto atambue, aanze kutambua mwenyewe kwa kupitia.
Nafikiri ni mpango mzuri kwa sababu umewafuata, tunasema kwa mpango huu umewafuata au vituo hivi vipo katika mazingira ambapo wale watoto wapo. Kwa mfano kama tunafahamu watoto ambao wanaishi mfano jamii za wafugaji kama Masai na kadhalika, inakuwa kidogo ni changamoto kupata mafunzo ya namna hii. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mchakato mzuri na nitoe ushauri tu kwa wana mafunzo wenzangu, kile tutakachokuwa tumekipata hapa na kujifunza, basi tukakifanyie kazi kwa ubunifu na ufanisi.
Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu siku ya leo tumepata vitu vingi, vitu vizuri ambavyo vitatufanya tuweze kuwasaidia watoto tena kwa wepesi na kwa haraka. Maana tulikuwa ni kama vile hatujaamka, lakini kwa siku ya leo tumeamka tena kwa kivingine. Tumefanya.
Lakini tunawategemea sana, tunawategemea sana sana. Yaani nyie mkianza vizuri huko huku juu, sisi tutaenda vizuri. Si mnajua bila nyie, ina maana mtu darasa kwanza hawezi kuandikishwa asipojua kusoma na kuandika, na sasa hivi ni shida.
Niwapongeze pia kwa kazi ambayo mmeanza kuifanya, ile tu kujitoa kwa ajili ya kupata mafunzo ili kusudi uende ukatende kazi fulani ni hatua moja kubwa.